Inahusu vitu vingi. Logistic tunaangalia eneo. Logistic tunapoangalia eneo tunaangalia aina ya udongo, aina ya miamba iliyoko pale. Tunapofanya logistic tunaangalia ni mwamba gani tunaoenda kukalisha msingi. Unanisikia? Mwamba huo uko umbali gani kutoka uso wa nchi kwenye ardhi? Kwa hiyo tutachimba kushuka kiwango gani? Hiyo inategemea tunataka kujenga ghorofa ngapi? Ghorofa 10, ghorofa 20, ghorofa 30. Unafanya logistic ya pili ni kutengeneza ramani ya mjengo wako. Ukishatengeneza ramani, unaanza kuandaa material. Unanielewa? Ukiandaa material, unaingia kazini. Sasa ujana mbichi huu ni wa kufanya logistic, kujua aina ya maisha unayotaka kuishi, si ndio? Yaweje, alafu natengeneza ramani ya maisha yako. As a young person, smart one, lazima utengeneze ramani ya maisha yako sasa hivi. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Mimi nilipokuwa nimefika kidato cha sita, nilikuwa tayari nimetengeneza ramani ya maisha yangu. Nilitumia 2012 mpaka 2016, ni miaka mingapi? Minne, si ndio? Kwa nilitumia miaka 4 kufanya logistic na kutengeneza ramani ya maisha yangu. Lakini nilianza kujenga maisha yangu, nimeanza kuyajenga mwaka 2017 mpaka mwaka 2024. Unanielewa vizuri? 2017 mpaka 2024 nilikuwa nafanya kazi ya kuweka msingi, na msingi bado sijamaliza. Kuna kona bado sijafanya nini? Kwa hiyo hapa nilipo mimi kujenga maisha yangu niko kwenye level ya nini? Ya msingi. Hivi nakaribia kumaliza nini? Msingi. Nategemea ndani ya miaka hii 5 nimalize msingi, yani mpaka 2030 mimi nitakuwa nimemaliza kuweka msingi wa maisha, kwa sababu ramani ninayo tayari. Vijana mnanielewa vizuri? Kwa Mungu akinipa neema mpaka 2030 nimemaliza kuweka, kwa sababu mimi ni very young person, mimi ni mbichi sana. Mnanielewa? Ni mbichi sana. Wengi hapa wadogo zangu, lakini isipokuwa mtumishi isipokuwa kaka yangu Felix pale. Felix ni kaka yangu. Kaka yangu hata kwa watoto unao wangapi brother? Wanne. Watatu. Mimi ndo tuko tuwili, kamoja kako tumboni. Kwa hiyo umenipiga gepu bwana. Boni pale, Boni amenitangulia tu. Boni bwana alinizidi spidi. Sawa tu, tutafika. Kwa hiyo mimi kwa ramani zangu na dada yangu Masa, kwa ramani yangu kama kijana lazima ni share msingi wangu mwaka 2030 ndio nitakuwa nimeshauweka. Kuanzia 2030 ninaanza kupandisha nyumba sasa. Hiyo ghorofa yangu ninayotaka iwe ghorofa 10, 20, 30 ya maisha. Nazungumza kwa picha inayoeleweka ili ujue, kwa sababu nataka ninapofikisha miaka 45 niwe na uchumi unshakable. Unanielewa? Unshakable economic. Nina gari yangu, sihangaiki mafuta, sihangaiki namna ya kuwasomesha akina Glory. Unanielewa? Ndani ya miaka 45 nitakiwa niwe nimefanya nini? Nimemaliza. Na kufikia miaka 45 sijui nimebakisha miaka mingapi? Sielewi. Lakini ni kama 10 na hivi.
Sijui 11, 12, 13, sijui 15, sijui 16, sijui 10. Kwa hiyo ndani ya hiyo miaka natakiwa niwe nimefanya nini? Nimeshafika level ambayo mimi natulia naangalia kile kinakuja, kile kinakuja. Yaani ni sawa na kwamba natakiwa niwe nimemaliza kujenga gorofa. Sasa ni wapangaji waingie kupanga na mimi nakusanya kodi. Kuna kijana ananielewa? Kuna kijana ananielewa? Sasa hapa nataka nikupe mambo matatu, yapo mambo mengi lakini nataka nikupe mambo matatu ya muhimu ili ufanikiwe kwenye maisha. Haya ni chanzo cha kufanikiwa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kama kijana wa Yesu, lazima umjue Mungu. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Mjue Mungu kisawasawa. Kama kijana, eneo ambalo usichelewe kuwekeza, usichelewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Najua wengi hapa tumezaliwa kanisani, si ndio? Tumeenda kwenye ibada Sunday school, tumejifunza, lakini bado watu hawajamjua Mungu. Unawekeza kumjua Mungu pale unapokuwa na akili timamu. Akili zikiwa timamu, hapo unawekeza kwenye kumjua Mungu. Wekeza kwenye kumjua Mungu. Kufanikiwa kwenye maisha yako kama kijana kunaanza pale unapowekeza kwenye kumjua Mungu. Na ninaposema kumjua Mungu namaanisha kujenga mahusiano yako binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto, vijana wengi wanakimbilia kujenga mahusiano na wapenzi, wanasahau kujenga mahusiano na Mungu vizuri, si ndio? Na wapenzi wenyewe wanaishia kutuacha tu. Hawa akina Haniswiti hawa wanaishia kutuumiza. Ni uongo wanangu, ni uongo. Mbona hamsemi? Mnaniacha, mbona mnaniacha njia panda? Semeni ukweli, kwani hawawaumizi? We, vipi, mbona kama siwaelewe hawawaumizi? That is the mistake. Sijasema kujenga mahusiano na wapenzi kama una mpango wa kuolewa ni mbaya, sio mbaya, si ndio? Lakini kabla hujaingia huko lazima uhakikishe umejenga mahusiano yako na Mungu yako vizuri. That should be your priority. Ukomae na Mungu, mjue Mungu vizuri. Ukimjua Mungu vizuri ndipo atakuelekeza nini cha kufanya. Katika kumjua Mungu lazima ujue Mungu anataka nini, hataki nini. Ninaposema wekeza, invest in knowing God, wekeza kujua hasa, cha kwanza, Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Hallelujah. That should be the first thing. Mungu anataka nini kwenye maisha yako? Number one. Number two, Mungu hataki nini kutoka kwangu? Cha kwanza, Mungu anataka nini? Cha pili, Mungu hataki nini? Mnanielewa vijana? Mnanielewa vijana? Nimesema cha kwanza, wekeza. Na miaka 40, na miaka 50, na miaka 60, vijana wote ni miaka 60. Wekeza kwanza kujua Mungu anataka nini, Mungu hataki nini. Hicho kiwe kitu cha kwanza. Ukijua Mungu anataka nini, fuata yale ambayo Mungu anataka. Unanielewa eh? Fuata yale Mungu ambayo anataka. Ukijua Mungu hataki nini, achana na yale ambayo Mungu hataki. Kuna kijana ananielewa?
Ima unanielewa? Nimesema ukijua Mungu hataki nini, achana na yale ambayo Mungu hataki. Shikamana na yale ambayo Mungu anafanya nini? Anataka. Hicho ndio chanzo cha kufanikiwa kwako. Namba 1. Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 28 na ule mstari wa 9. Nani anaweza kunisomea? Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 28 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema nini?
Neno ya Mungu yanasema, nawe Sulemani mwanangu,
Maneno ya Mungu yanasema, nawe Sulemani mwanangu,
mjue Mungu wa baba yako,
mjue Mungu wa baba yako,
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
ukamtumikie kwa moyo mkamilifu
na kwa nia ya kumkubali,
na kwa nia ya kumkubali.
kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote
Sikia, kwa kuwa Bwana anatafuta tafuta mioyo yote
na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
na kuyatambua mawazo ya watu.
Ukimtafuta ataonekana nawe,
Ukimtafuta ataonekana,
ukimwacha atakutupa milele.
ukimwacha atakutupa milele. Huyu anayesema ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Daudi amemaliza uzee wake, amemaliza maisha, anaacha wosia kwa Sulemani. Tunamfahamu Daudi, maisha yake alivyoishi, alivyoanza, familia aliyotokea kwanza maskini, sijui unanielewa vizuri, tena afadhali ya familia yao. Na yeye ndiye aliyekuwa mtoto wa kwenda kuchunga. Are we together? Yeye ndo aliyekuwa wa mwisho na kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Kuchunga. Kwa hiyo mazingira ya Daudi yalikuwa hayaruhusu kwamba Daudi awe mtu mwenye mafanikio, awe mtu mkuu katika ulimwengu, kwa sababu walikuwepo akina Jonathan, watoto wa wafalme. Hata katika jamii zetu sisi tuna watoto wa marais, si ndio? Tuna watoto wa mawaziri, si ndio? Tuna watoto wa wabunge, si ndio? Lakini nataka nikwambie, Mungu ana kusudi na hata mtoto wa masikini. Haleluya, haleluya. Ile kwamba familia yako ni ya kawaida isikusumbue. Daudi alikuwa na familia ya kawaida, lakini Mungu alikuwa amemkusudia. Sasa Daudi ameishi, amemtegemea Bwana. Huyu ndiye Daudi anayesema tangu nikiwa kijana mpaka sasa ni mzee, sijawahi kuona Bwana amemwacha mtu wake. Hata watoto wake kuokota makombo barabarani sijaona. Daudi ni mmoja ya watu ambao wamemtegemea Mungu tangu akiwa vijana wadogo, umri wa miaka 12 mpaka 17. Kuna mtu ananielewa? Unajua Daudi alianza kutawala akiwa na miaka 30. Mnanielewa vizuri? 30. Na akatawala miaka 40. Alipakwa mafuta kwa mara ya kwanza akiwa chini ya miaka 20. Maana yake 15 mpaka 17 ndipo alipopakwa mafuta kwa mara ya kwanza. Na akatolewa kutoka kule porini, akaenda akamuua Goliath. Yuko kwenye miaka 20 hapo. Na ndio maana mfalme Sauli alipokasema, wewe kijana mdogo tu atakuua huyu Goliati. Hata Goliati alipomuona akacheka, akasema mnaniletea kakuku haka kakifaranga. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa anamjua Bwana Mungu wa majeshi tangu akiwa kijana mdogo. Ndio maana Sauli anapomlaani anasema nitakupiga na kuua na kulaani kwa jina la miungu yangu na kufyeka. Daudi akasema, wewe unanijia kwa mapanga na marungu, Lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kuna kijana ananielewa aseme amina. Anayenielewa aseme amina. Unanijia na mapanga na marungu, mimi nakuja kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na akashinda vita. Kuanzia miaka 20 mpaka 30, hiyo miaka 10, Daudi akawa anakaa ikulu. Alikaa ikulu, akawa mwanajeshi, kamanda mkuu. Miaka mingapi? Unafikiri mchezo? Na vita na Sauli ilipigwa ndani ya miaka hiyo 10 kabla hajawa mfalme. Kwa sababu Sauli alipojua kwamba aka katoto ndo kanaenda kuwa kafalme, alianza kupiga vita. Rusha mishale, tuma majeshi, niulie ako ka Daudi kanachukua ufalme wangu. Ukimjua Mungu utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuko pamoja vijana? Na Daudi huyu ndipo amemaliza ufalme wake, ameishi na Bwana, anamjua Bwana, anampa wosia Sulemani mtoto wake ambaye ameanza kazi ya ufalme. Anamwambia Mfalme Sulemani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Daudi anajua chanzo cha mafanikio yake ni kumjua Mungu aliye hai. Anamrithisha mtoto wake, anasema mjue Mungu wa baba yako. Alafu aishi, anasema ukamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Mjue Mungu wa baba yako, alafu kafanye nini? Ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Alafu anaendelea anasema na kwa nia ya kumkubali. Daudi anamwambia mambo matatu manne Sulemani: mjue Mungu, ukamtumikie kwa moyo kwa ukamilifu na kwa nia ya kumkubali Bwana. Mambo matatu amepewa. Na Biblia inasema kumjua Mungu kama kijana ni chanzo cha kufanikiwa kwenye maisha yako. Mjue Mungu, wekeza kumjua Mungu. It is very sad. Vijana wengi karne hawataki waambiwe mambo mazuri kama haya, wanataka waambiwe mambo mabaya. Mnanielewa? Sio mnaelewa wanangu? Many young people wakiambiwa mambo mazuri kama haya wanasema baba mchungaji alituita kutusema. Wacha nikuseme tu na ukasema kwamba alituita kutusema, na bado nitawasema sana. Ukiwa unawaambia mambo mazuri hawataki. Sijui wanataka story. Haleluya. Daudi mwenyewe alimwambia Sulemani mambo yanayotakiwa. Vijana wanataka kuwa mashabiki wa mpira, taka mambo ya dunia yamewajaa. Jana watakuambia mitindo. Mtindo gani umetoka? Vijana wangu je, si mtindo wa kabatiti ndio wanayotaka. Ukiwaambia mambo mazuri kama haya hawayataki kabisa. Ah, pastor anatupotezea muda, ndo aliyotuitia. Haya bwana, mimi akipona hata mmoja nitamshukuru Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wekeza kumjua Mungu na umtumikie Mungu kwa moyo, kwa nia ya kumkubali kutoka moyoni. Yaani hapo ndio pa kuweka userious kwenye maisha yako. Point yako ni gia namba moja ya kuondoka nayo. Kwa madereva sisi tunajua gia ya kuondoka nayo ni namba hii moja. Gia namba moja ni kumjua Mungu na kumtumikia kwa ukamilifu na